Okay, so nimepata comments za watu wengi sana wakiwa wanataka tuweze kudiscuss na kuzungumzia sababu za Diva kukubali kuolewa mke wa tatu na kwenda katika familia ambayo ni ya mitala. Hii hapa ni Trending Vibe kutokea The Third TV. Kikubwa naendelea kukusihi uendelee kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sasa bana, unaambiwa iko hivi. Diva mpaka sasa hivi ni mtu mzima, ni mtu mzima kweli kweli kwa sababu ameshazidi miaka 30 na huko. So umri unazidi kutembea, yani umri unakimbia hivi. Na siku za hivi karibuni aliwahi kunukuliwa akisema kwamba anataka mwanaume tajiri mwenye mali nyingi, sijui mahari yake milioni 500 na vitu vingine kama hivyo. Sasa kilichokuja kutokea ni kwamba Diva ameolewa kwa kitabu, si mnakumbuka? Na Diva ameolewa akiwa na zaidi ya umri wa miaka 30. Sasa nini hasa chanzo ama sababu cha Diva kuweza kuolewa na miaka mingi kiasi hiko? Ama nini chanzo cha Diva kukubali kuolewa na mwanaume ambaye ana wake wengine? Unaambiwa bwana, issue hapa ni kwamba wanawake wengi sana wanapofikisha umri zaidi ya miaka 30 hawajaolewa waga wanapata kidogo kitete na kuona mbona inaenda kuzeeka bila mume. So wanajitupa na kujitupukia popote pale. Na hii ndio iliyomkuta Diva na ndio sababu ya yeye kuweza kukubali kuolewa mke wa tatu tena na mwanaume ambaye ana sifa na kashifa ambazo mbaya. Sasa hii ndo tunasema kwamba mtu anajitupa popote pale akichelewa kuolewa. Na hii ni sio kwa wanawake wote, of course ni kwa wale wanawake ambao mara nyingi wanakuwa hawajitambui ama wengine wanakuwa ni waoga wa maisha ndio hufanya hivyo. Lakini mwanamke ambaye anajitambua na anaamini kwamba kwa nini yuko duniani, basi uwaga anasubiri wakati sahihi ambapo hapo anaweza akapata mtu sahihi wa kuwa naye kwenye maisha, kwa sababu hii ya kujipeleka peleka mwisho wa siku unakuja kupata kitu, yani unapata boko moja matata sana ambalo litakuja kukuletea matatizo ama shida kwenye maisha yako. Na hiki ndicho kilichomkuta Diva. So Diva ameamua kuingia katika mahusiano ya ndoa na huyu kijana. Kwanza huyu kijana, kuna baadhi ya stories za chini ya carpet zinasema kwamba kijana akikupenda mara moja anakutangazia ndoa, na si Diva peke yake. Kuna mwanadada nimekutana naye tena anasema kwamba kabla ya Diva, yani siku chache kabla ya kuona harusi ya Diva, huyu mwanakaka alishamfuata na kumwambia kwamba nitakuoa, nataka nipe nafasi, nitakuoa. So mwanadada ameachia mpaka hizo message katika mtandao wa kijamii Facebook na ziko pale. Kwa hiyo zinazungumza, anaonekana Sheikh Abdulrazak akimwambia yule mwanadada kwamba mimi nakupenda, basi na nikikupenda sitokuchezea, nitakuoa. So huyu mwanakaka amekuwa na tabia kutangazia wanawake ndoa, na kama unavyojua ndoa za Kiislamu, mwanamke ukimchoka unamtia talaka. Kwa hiyo yeye kwake haoni shida kumuoa mwanamke, na hiki ndio kitu ambacho kilimchanganya sana Diva. Akaona okay, mahusiano ndo haya hapa sasa. Kwa hiyo kutokana na umri wake kuzidi kukimbia, alafu hana ndoa, hana mtoto, basi ameamua tu ajidumbukize haraka huko ili aweze pia angalau kupata mtoto. Siku za juzi Diva aliweza kunukuliwa katika ukurasa wake wa Instagram akizungumza kwamba anatamani sana mtoto, na mpaka sasa hivi Diva hajazaa mtoto. Pengine hataki ile desturi ya kuonekana kwamba amezalia nyumbani na nini, so ameamua kufunga ndoa ya haraka. Hajamchunguza huyu mwanaume ni wa aina gani, japokuwa kashifa zimekuwa ni nyingi mtaani, lakini Diva wala hajali. Na hii ni kutokana na kuona kwamba umri wake unazidi kukimbia bila yeye kuweza kuwa na mtoto. Umeona? Lakini pia anahofia asije akazeeka bila mume. Unajua tumeshaona makurumbembe na mashangingi wengi sana, yani watu wanakuwa mashangingi ni wale wanakuwaga single. Sasa mindset za watu ni kwamba huenda labda mtu ukiwa single mpaka uzeeni unaweza kuja kuwa shangingi, na mara nyingi yale mashangingi yanakosaga adabu, watu hawawaheshimu, ni kutokana na kwamba hana mume. Huna mume alafu ni mtu mzima kidogo, respect inakuwa zero. Kwa hiyo Diva anaogopa, na si Diva peke yake, bali wanawake wengi sana wamekuwa wakiogopa kuzeeka bila ndoa kutokana na kwamba watakosa respect huko uzeeni na maisha yanaweza kuwa magumu sana kwa upande wao. Kwa hiyo Diva ili kuweza kuescape hayo yote ameamua kufanya hiko ambacho amekifanya. And of course sio mbaya, lakini pia hatujui nini kitakuja kuhappen huko mbele, kwa sababu mwanaume ndo huyo, sifa zake ndo hizo, jina lake ndo hilo, limeendelea kuchafuka, mashehe hawamtaki, yani jumba bovu linamwangukia kila uchao. Lakini Diva ameng'ang'ana na yeye, pengine labda anataka apate tu mtoto kwanza, alafu mambo mengine yaendelee. Rumors za chini ya kapeti, rumors za mjini zinasema kwamba Diva ameachana na huyo bwanake, lakini kiukweli na kiuhalisia ni kwamba Hawajaachana wako wote, kwa sababu siku mbili zilizopita Diva amempost kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumpa pole kwa kuumia na nini. So mambo ndo kama yako hivyo. Kwa hiyo ni shida kweli kweli. Kuna wasichana wengi sana out there wanafikiri kwamba wakifika miaka 30 hawajaolewa basi wajitupie tu kokote. Zee hili, jitu hili lina sifa chafu, tabia chafu, basi anajibwaga tu ili mradi naye apate ndoa. Lakini wanashindwa kuelewa ama wanasahau kwamba mwisho wa siku wewe ukishaingia kwenye hiyo ndoa utabaki wewe na wewe mume wako. Wale wote waliokuja kukusherehekea kwenye sherehe yako ya harusi hawatakuwepo. Kwa hiyo kama kuna madhira yoyote atakupata wewe peke yako. So mtu anapokucheka eti hujaolewa na nini, just take it easy, kwa sababu mwisho wa siku hayo ni maisha yako. Unapokwenda kujidumbukiza kwenye ndoa yoyote tu ukaanza kuteseka, hakuna mtu ambaye atakuwepo pale kukushangilia kwamba oh, yuko kwenye ndoa anajikaza. No, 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 no. Watu wote watakuwa makwao wakiendelea na shughuli zao, wakati wewe uko kwenye ndoa ambayo unateseka. So tuwe makini sana na haya mahusiano ambayo tunaamua kuingia, kwa sababu mwisho wa picha utakuja kukufa peke yako. Kila mtu anakufa peke yake, si ati? Okay, so ndo hivyo guys, tunaona na kuna baadhi ya mastaa. Natolea mfano wa mastaa kwa sababu mastaa ndio watu ambao tunawatazama sana. Siwezi kutoa mfano wa Mama Juma, Mama Aisha wakati ninyi watazamaji wangu hamwajui. So kuna mifano mingi ya mastaa ambao wanajitupia popote ili mradi ili maisha yao yaweze kwenda. Moja kati ya watu hao ni Shishi Baby, yuko Aunty Ezekiel, yuko Wolper. Hawa bwana wenyewe hawachagui, hawabagui. Tena hawa wamekuwa hawaangalii hata umri. Yaani eti wewe ni mdogo sijui nini, they don't even give it. Hawajali. Sijui mnanielewa? Hawajali. Yaani Aunty Ezekiel kuna rumors nasema kwamba sasa hivi anatoka na yule mfanyakazi wa Millard Ayo anaitwa Vido Vidoxi, sijui kitu kama iko, mtangazaji huko katika page za Millard Ayo. Ina maana Kusa sasa hivi ameshakuwa kando, amechokwa, ngoma imemia kwa Vido. Haya, tukija kwa Wolper amejichukulia zake kidogodogo kile anakilea. Haya, tukija kwa Shishi Baby ametembea na Uchebe, ameachana naye, amerudi kwa boyfriend wake wa zamani wa miaka hiyo. So hii ni, na ukiangalia wanawake wote umri umekwenda sana. Kwa hiyo wanajitupia tu popote. Manake ukiangalia Aunty Ezekiel alivyo, kuna mwanaume akimuoa unaweza kusema ya kweli huyu ndio mtu ambaye auntie alitakiwa kuwa naye, lakini kwa alipojiweka, yani mpaka mtu mwenyewe unajiuliza, jamani auntie kitoto cha miaka 23 kila anakipeleka wapi wakati ana miaka zaidi ya 30? Hii mbona imekaa kushoto kidogo? Lakini hawajali, yani they don't care kuhusu sijui umri sijui na nini, ili mradi ni katoto ka handsome basi. Na ukiangalia hao wote ni ma handsome, umeona? Lakini Diva kwa upande wake yeye sijui ndo ameona yule shekhe ni handsome. So sijui kwa upande wako mtazamaji. Hebu drop comment yako niambie, unamuonaje shekhe na unadhani ni nini kimemvutia Diva pale? Je, labda yale mahaba ambayo amekuwa akiyazungumza kila siku kwenye mitandao yake ya TikTok, Instagram na sehemu nyingine, au yule mwanaume ana nini ambacho kimemvutia, ama ni uhandsome? Maana binafsi mimi siwezi kutoa comment yoyote hapo, lakini wewe mtazamaji niambie, unafikiri mchizi ni handsome sana Diva kuweza kudata, ama labda kuna kitu kingine Diva amekifuata? Unafikiri fikiri nini hapo? Mimi sina la ziada. Hii hapa ni Trending Vibe kutokea hapa The Third TV. Kikubwa hakikisha unaendelea kusubscribe. Bye bye.